E bana, ni wazi kwamba Mtanzania akishaamua jambo lake huwaga hana muda kabisa wa kurudi nyuma. Inawezekana kabisa kwamba mbongo akikupenda atakupenda kweli, lakini pia akikukataa anakukataa mazima. Hii imedhihirika kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava bana. Toka bana uchaguzi wa Oktoba 29 na machafuko ambayo yalishuhudiwa, Watanzania wengi waliapa kwamba hawatokaa wakawasapoti tena wasanii wao kutokana na kwamba wao ndio sehemu ya tatizo ambalo taifa linapitia sasa hivi, tatizo ambalo wenyewe wanachukulia kwamba kumweka Rais Samia Suluhu Hassan kwenye madaraka sasa hivi ni kitu ambacho kilichangiwa kwa asilimia 100 na wasanii wa mziki wa Bongo Flava baada ya kuonekana kwenye matamasha ya kampeni kwenye mikoa tofauti tofauti ya Tanzania. Sasa baada ya hapo bana, kumekuwa na ukimya mkubwa sana wa wasanii, yani tumeshuhudia wasanii wapo kimya, hawatoi ngoma, hawazungumzi, hawasemi chochote zaidi zaidi. Kuna kipindi waliungana watu wakatoa salamu za rambirambi na pole kwa wahanga wa machafuko ya Oktoba 29. Sasa kutoka wa machafuko hayo mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wasanii ambao wanajitahidi kutoa nyimbo zao. Nazungumzia wasanii ambao hawana majina sana, lakini sasa tukizungumzia wasanii ambao wapo kwenye A-list ya muziki wa Bongo Flava, Zuchu ana siku takriban 9 hivi, zaidi ya wiki moja toka ameachia ngoma yake ambayo inajulikana kama Reason, ngoma ambayo iliachika tarehe 22 Novemba. Hiyo ni zaidi ya wiki moja, si ndio? Lakini amini usiamini, Zuchu ambaye tumemzoea kupiga viewers milioni 1 kwa masaa, yani chini ya masaa 24 anashapiga milioni 1. Leo hii hapa ameshinda hata kugonga 200,000 viewers 200,000 baada ya siku 9. Sijui unanielewa vizuri, yaani kwamba ana 190,000 viewers kwenye mtandao wake wa YouTube toka kuachika kwa ngoma yake ambayo inajulikana kama Reason, ambayo ameachia visualizer na lyric video. Lakini pia upande wa pili tukimwachia mbali Zuchu, yani yupo pia Ali Kiba ambaye ana siku zake mbili toka ameachia ngoma ambayo inajulikana kama Rafiki. Lakini sasa mazingira sasa hivi sio rafiki kabisa kwa Ali Kiba ambaye ameachia collab, na sio yeye pekee, ni collab ambayo imeshikanisha vichwa vitatu. Namzungumzia Vanilla, Ali Kiba pamoja na mdogo wake ambaye anajulikana kama Abdu Kiba. Na hata kwenye YouTube ya project hiyo bana, unamuona Ali Kiba kabisa amefanya collaboration, yani amecollaborate kwenye YouTube channel ya Ali Kiba na YouTube channel ya Abdu Kiba. Ngoma imeachika bana tarehe 28 Novemba, lakini mpaka kufikia muda huu hapa takriban siku mbili ana 158,000 viewers, lakini pia yupo namba 4 kwenye trending. Lakini ajabu, nilikuwa nimesahau kuambia kuhusiana na Zuchu. Zuchu huwezi amini kwamba yupo nambari 13 kwenye trending. Yani hata top 10 hayupo kabisa. Trending yake yupo nambari 13. Hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba pamoja na ngoma kuachika, Zuchu kuachia ngoma ya hatari, lakini pia Abdu Kiba Vanilla na Abdu Kiba na Ali Kiba kuachia ngoma ambayo ameshirikiana na wasanii watatu wakali, lakini ngoma zimetokea bana kutokubaliwa sana na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Hii inadhihirisha kabisa kwamba Watanzania wapo serious kabisa na mpango wao kusema kwamba wasanii sasa hivi hamna kumsupport msanii yote kwenye kazi zake za muziki. Yani kila mtu, yani nadhani kwamba wanaishi na kauli ambayo alitoa Ommy Dimpoz kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Na wasanii wakasemaje? Watanzania mwache lawama, mfanye kazi. Na uliona clip na kutana clip nyingi sana za mashabiki wakiwa wanasema kwamba sasa hivi wanafanya kazi na wao ni watu wa kazi, sababu hawezi kuacha kazi. Na hawezi kuacha kazi kwamba kwenda kusikiliza miziki. Sawa, wasikilize miziki ya wasanii zaidi zaidi, wao wapo kazini tu. Na pia harakati zao za kuweza kuikomboa nchi. Sasa sijui unachukuliaje hili swala la wasanii bana kuweza kukataliwa? Yaani kifupi ni kwamba wamekataliwa. Hamna mtu ambaye anataka kusikiliza chochote ambacho kinahusiana na wasanii kabisa. Nawaza kwamba msanii wako pendwa kabisa ambaye ulikuwa unampenda, ambaye bado unampenda naamini, akiachia ngoma sasa hivi utaisupport ama ndio kwanza utaiweka kapuni mpaka ukombozi muupate? Wewe unaichukuliaje hii hapa? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.